Ushuhuda wa kanisa, ushuhuda wa maisha yako, na ukaharibu hata historia ya maisha yako, kizazi hata kizazi chako kinachoendelea kikashindwa kuwa na mtazamo mzuri kwa sababu ya maisha uliyojipandia wewe mwenyewe. Lakini ukipanda vizuri, bado hata wewe maisha yako utayafurahia, kwa sababu Mungu amesema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Kwa hiyo ili umuone Mungu, ndivyo nilivyosema, tamani kufanya kazi ya Yesu Kristo ili uwe kianzio chema hata kwa kizazi chako baadaye. Lakini pia Biblia inatuonyesha kuna watu Mungu aliwakataa kwa ajili ya utumishi wao mbaya. Kwa nini Mungu anawakataa watu? Ni kwa sababu anakuamini katika kufanya kazi fulani, lakini unaenda kinyume na kile Mungu alichokuamini kukifanya. Sasa hapo inatuonyesha pia kwamba kumbe lazima ujue, kaa ukijua kuwa ushuhuda wako wa leo ndiyo matokeo yako ya baadaye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba kaa ukijua kuwa ushuhuda wako wa leo ndiyo matokeo yako ya kesho. Matokeo yako ya kesho yanasomekaje? Ni kwa sababu hayo unayoyafanya, mambo yanatajwa, yanahesabika moja baada ya jingine. Huyu amefanya hiki, huyu amefanya hiki. Kinaandikwa, na kikiandikwa kinaonekana kuwa ni ushuhuda. Inategemea ni ushuhuda mzuri au mbaya. Lakini bado ukisomeka katika ushuhuda mbaya, na Mungu amekuamini kwa jukumu hilo hilo, na usilifanye lile aliloliandaa na kulikusudia moyoni mwako, Mungu atakukataa. Wako watu Mungu aliwakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kina Sauli Mungu akamkataa kwa sababu alifanya kinyume na kile ambacho Mungu alitaka afanye. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu tunasema kumbe dhambi huleta aibu na mwisho kukataliwa na Mungu mwenyewe. Yaani dhambi inaweza kuleta aibu katika maisha yako. Unajiona ni kama kwamba haufai duniani. Ndipo wewe wakati mwingine unaweza kuwa ni Mkristo, lakini usipokaa vizuri katika eneo la huduma yako, ukaleta aibu kwa Mungu, bado hiyo huduma yako uliyokuwa nayo, hata wewe kile kitu kilicho ndani yako Mungu anakiondoa. Hicho kinaitwa ni kinara. Maanake Mungu anakiondoa. Akishakiondoa unabaki kama kasha tu, huna chochote ndani yako. Maanake tayari hicho kitu kitaendelea, lakini bado hautakuwa na nguvu yoyote ya kuendelea. Ndivyo hata Ukristo unatakiwa usimamiwe vizuri kwa kushiba neno, pasipo kuonyesha udhaifu, hata kuhudhuria ibada, hata kudumu katika maombi, hata kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Tunapoonyesha umoja na nguvu hiyo, ndiyo inayotujenga na kutuletea matokeo mazuri hata baadaye, ili tusije tuka